Okay, hakuna kupoa ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV. Leo mji ni mzito. Toka jana usiku hakuna kulala na nikasema nimtafute Khalid Chokoraa kaka yetu kwa sababu siku nzima hii wimbo wa kuachwa kuacha umerindima sana Dar es Salaam hapa. Bwana Khalid. Tupitishe bwana kule.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo. Kwani nani ameachwa jamani?
Hujui?
Mimi sijui nani kaachwa kwani?
Sinaona kwenye mtandao wa Haji Manara na Zaylissa wamemwagana bwana.
Mara moja hii hata miaka miwili bado. Du.
Unawaona wabaya, unawaona wabaya bwana we.
Balaa zito.
Sasa nataka unipigie ile chorus ile. Wewe mpenzi wako. Ndo napataka pale.
Kuachwa ni shughuli pevu, kuachwa ni maumivu jamani. Inafika kipindi hata marafiki zako wa karibu wanakushauri vizuri kuhusu wewe na mpenzi wako, unaona wabaya, unaona wafai.
We.
Kuna muda mwingine unaweza kufanya mabaya zaidi. Umemwona kasimama na mtu, unataka kurusha ngumi, kaka na Dulla Makabila, unataka kulianzisha.
Bwana we. Dulla Makabila tena. Na jana naambua Dula ameingia studio huko huko mzee busy kweli yani. Fanya kuuliza watu bwana nitoe cha namna gani singeli bakora au nini?
Bana.
Bwana we Khalid umetukumbusha mbali sana. Tuambie Khalid, sasa hivi ndoona mambo yako yanazidi kupamba moto, upoi. Lakini pia tunaona kuna ile tukio lilifanya nadhani ni mwaka jana I thinking, wife pale Gwambina Lonji, keki zikakatwa, ukaachia kichupa.
Yeah.
Tupe mwendelezo. Nini kinaendelea sasa hivi?
Sasa hivi ni kwamba naendelea na ile project yangu, nimeshafanya nyimbo karibia 5-6 hivi. Sasa hivi siku hii ya leo naachia video yangu mpya ambayo inaitwa Mguu Kati. Ilikuwa video bado, lakini sasa hivi video iko tayari, kwa hiyo watu waingie kwenye platform zote za music, watapata kuona, kusikia na kuipakua.
Okay. Okay. Kuipakua mguu kati.
Yani kuipakua Mguu Kati.
Okay. Kwa nini mguu kati? Na nataka kujua kitu kimoja Khalid. Kwa nini nyimbo zako zimebezi kwenye masuala ya mahusiano zaidi?
Kwa sababu mahusiano ndo yanaendesha dunia.
Okay.
Mahusiano ndo yanaendesha dunia. Hatuwezi kuishi bila mahusiano, hatuwezi kuishi bila mapenzi. Mapenzi ndo kila kitu.
Okay. Mapenzi ndio kila kitu.
Mapenzi ndo kila kitu.
Okay. Hii issue inaendelea kati ya Zaylissa na Haji Manara. Mimi najua wewe ni mkongwe. Mtu akikuangalia hivi kwa vijana hao labda 2000, 2001 wanaweza wasielewe, lakini Khalid Chokoraa unavyozungumzia Khalid Chokoraa unazungumzia kitu kipana sana.
Sahihi.
Unazungumzia IQ fulani kwenye mziki wa dance nchini Tanzania.
Yeah.
Unapata vitu vingi. Mara mwisho mimi nilikuwa najua wewe ni mkongo bwana.
Hapana, mimi ni Mzaramo. Mimi ni Mzaramo pure kabisa yani.
Okay. Hizi nyimbo unazoziimbaga huwaga unazitunga katika emotion, yani katika hisia gani? Unakuwa katika hisia gani hizi nyimbo ambazo unaziimba? Ni kwamba unaachwaga kweli au huwaga unaumizwa sana au vipi?
Muda mwingine inakuwa ni feelings ama hisia. Muda mwingine ni matukio ambayo yanatutokea. Muda mwingine labda ni story za watu za mtaani, mshikaji au rafiki. Lakini mimi nyimbo zangu mfano kama Kuachwa nilitengeneza tu kwa hisia. Nilitengeneza kwa hisia. Nashukuru Mungu mpaka leo mwaka 16 watu wanaachana, wanaachana. Kwa hiyo wimbo wangu mimi hauwezi kuisha mpaka mahusiano yaishe.
Kwa hiyo wimbo yani mimi nilikuwa nataka kujua yani dhumuni la kutengeneza wimbo Khalid, dhumuni lilikuwa ni nini? Yaani mimi nataka uniambie hapo.
Zumuni kwamba kuachwa maumivu. Kuachwa ni maumivu. Yaani hilo ndo zumuni kubwa kwamba kishapigwa kibuti basi kila kitu nakiona kibaya.
Au wewe ulishawahi kuachwa?
Mimi nishai kuachwa, naijua hiyo. Nishai kuachwa, ilikuwa vagalant, lakini mwisho wa siku napiga moyo konde, maisha yanaendelea.
Ilikuwaje? Kuachwa.
Kuachwa. Bwana unatoa cheko fulani hivi kama vile yani mtu anaweza akasikia kama vile unamcheka mtu yani.
Sio nacheka mtu anajui hiyo nyimbo the way ilivyo, alafu na situation zinazoendelea. Yaani lazima mwenyewe kuna namba 5 hivi unajiuliza maswali mengi sana. Okay, hii nyimbo imekupa matunda gani makubwa kwenye muziki wako?
Hii nyimbo bwana imenipa Imenipa hela kidogo, lakini imenipa mafanikio makubwa kwenye upande wa jina langu na upande pia wa sanaa yangu, kwa sababu ndo kama imekuwa ndo nyimbo yangu kama muhuri.
Okay.
Popote ninapokwenda, iwe mkoani, iwe wapi, iwe wapi, niimbe nyimbo zote, lakini nikiimba kuachwa kuachwa, ukumbi mzima unakuwa unaitikia yani au unaimba nao. Kwa hiyo nasema hii nyimbo imenipa tuseme muhuri kwamba huyu ni choko, yani kuachwa ndo Chokoraa na Chokoraa ndo kuachwa.
Sasa hivi umekuja na nyingine ya mguu kati. Hebu tupitishie kwenye mguu kati.
Mambo ya mguu kati. Umoyo wangu umefika kwako, haya macho yangu ndo yalonivuta kwako, ako kashepu kako tazanika na upako. Baby moni baby, baby moni baby, baby baby baby.
Muumini akapita pale, Muumini Mwinjuma.
Muumini akapita sana, Badi Bakule pia akapita sana.
Bebe bebe bebe.
Balaa.
Hivi Badi Bakule sasa hivi sielewi anapatikana wapi sasa hivi Badi Bakule?
Badi Bakule yuko na Mwinjuma Muumini, wako bendi moja.
Okay.
Bendi yao yuko yeye Mwezingo, Mwinjuma Muumini. Yani kama listi yao kama ile ambao walikuwa zamani Tamtam.
Hivi ile siku pale Gwambina alikuwepo Badi Bakule?
Niliwaalika lakini walikuwa na wao walikuwa na show zao binafsi, kwa hiyo hawakuweza kuja.
Okay. Mi najua una experience kwenye masuala haya ya mahusiano kwa sababu naelezwa kwamba wewe ni miongoni mwa wanamuziki wa dansi ambayo ndoa yako ni ndoa imara sana.
Sana.
Mikanganyiko yani hata kama ipo lakini ni kimya kimya. Hongera sana.
Asante sana.
Hii issue inayoendelea kati ya Zailisa na Manara, wewe unaichukulia katika mtazamo gani?
Mimi ningependa kumshauri kakaangu Manara. Wanawake ndo kila kitu, wanawake ndo dunia. Wanawake ukitaka mafanikio, mwanamke atakupeleka kwenye mafanikio, na ukitaka maanguko basi we dili sana. Yani mwanamke anaweza pia akakuangusha. Ukitaka sijui, yani ukitaka ubaya au uzuri ni mwanamke. Kwa hiyo kakangu Manara namshauri aachane na mambo kupeleka ndoa zake au mahusiano yake kwenye media. Wapo watu wengi wanagombana na wapenzi wao na wake zao na waume zao, lakini wako ndani kwa ndani. Lakini sasa wewe kidogo tu unatoka sijui mimi mwanangu ape ugali, sijui hivi, sijui hivi, mtandaoni. Mtandaoni huko hakusaidii, huko kunajenga, huko
Mwanao apewe gari kivipi?
si ndo tunaona hivyo mitandaoni. Kwa hiyo sisi tulikuwa sisi hatujui, lakini tunaona kwamba si mtoto apewi chakula, si nini nanunua mimi. Vitu vingine ni vya kumalizana ndani. Alafu sasa mimi namshangaa Manara ni mtu wa pwani. Manara ni mzalamu wa pwani. Sasa sijui anashindwa wapi kuishi na wanawake. Mimi sielewi, kwa sababu hii ndoa sijui ya 4 sijui ya 5. Sasa mwisho wa siku hapo kwa hali tu ya kawaida, kama ni kweli hayo tunayoyasikia, manake hapo Zailisa amepata pointi 3 na magoli 3. Kama ni kweli pointi 3 na magoli 3.
Pointi 3.
Kwa sababu ndo tunasema kwamba huwezi kushindana mwanamke. Mwanamke anaweza akakugaragaza na akakuvua nguo mbele za watu, akakuongelea vitu ambavyo hata kama si vya kweli, si vya kweli, lakini mwisho wa siku kaka yetu Manara, ebu acha mambo yako ya mahusiano na mambo yako ya familia kuyapeleka mtandaoni. Huo kwamba kusema huu star, sio hivyo. Yeye na Diamond nani star? Diamond mahusiano yake hatuyaoni, mahusiano yake media inatafuta mahusiano yake inachimba chimba, lakini huwezi kumsikia oh, Diamond sijui yule mwanamke sijui alikuwa hivi, sijui alikuwa hivi.
Lakini hapo okay.
Nani star kati ya Manara na Diamond?
Lakini wale ni marafiki Khalid.
Nani?
Marafiki wale.
Nani na nani?
Haji Manara na Diamond.
Ndio marafiki, lakini aige mfano wa Mondi. Mahusiano yake anabaki mahusiano yake, hayaingizi kwenye kazi zake. Lakini sasa Manara yeye anataka kuingiza familia au mambo ya nani, mambo sijui ya ndoa, aingize mitandaoni pa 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 pa. Huku mtandaoni huku kuna uharibifu tu, huku hakuna kujenga. Akili za mtandaoni ni kuharibu tu.
Watu wanasema mitandao inasaidia, watu wanatengeneza fedha kupitia mitandao. Watu wanakuza majina.
Fedha zinatengenezwa, na pia ukitaka kuharibikiwa, peleka mke wako au mume wako au mambo yako ya ndoa au mambo yako ya mahusiano yapeleke mitandaoni. Ndo kama hiki kinachomkuta kaka yetu Manara. Angekaa zake kimya na familia yake na mke wake, vitu vingine Visingetokea, wala sisi huko nje wala tusingevijua.
Okay.
Hey.
Unadhani ni kwa nini ndoa nyingi za watu maarufu hazidumu kwa muda mrefu? Kwa sababu tunaonaga tabiri mbalimbali. Unakuta mtu anafunga ndoa na mtu unasikia hawafikishi miezi labda 6. Hawa sio na nini. Wewe unafikiri ni kwa nini Khalid ndoa nyingi hazifikii yani ile inavyoandikwa kufa kuzikana za watu maarufu lakini?
Ni kwamba kama vile wanavyonyoa Waswahili usemi wao wanasema kwamba mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Ni kwamba ishu ya mahusiano inafika muda mchukuliane, kwa sababu yani huwa sijioni kwamba mimi labda ni star, mimi labda nina hela nyingi, mimi hivi. Mwisho wa siku wote mnalala kitanda kimoja, tena mkiwa watupu. Kwa hiyo mwisho wa siku mchukuliane kwamba bwana, mwenzangu hapa bwana huwa madhaifu yake haya na mimi ya kwangu anayajua, basi ni kusameana, kuvumiliana na kuchukuliana. Hapo mtaishi vizuri tu. Lakini kwamba ile ngadu kwa ngadu, ngwadu kwa ngadu, ngwadu ngwadu, hamwezi kwenda. Hamwezi kwenda hata ngwadu ngwadu ngwadu, hamwezi.
Ngwadu ngwadu.
Inafika muda tu mwefea bwana, mwenzangu bwana yuko hivi, basi mama watoto bwana, haya bwana, twende aishe hivyo. Kwa sababu Mungu ametuambia tuishi nao kwa akili.
Lakini kuna watu wanasema kwamba oh, labda pengine hii ni drama kwa sababu jana Simba imeshinda, labda Manara ameamua kufanya vile makusudi. Wewe unaona kuna drama hapa?
Mimi sijui kiundani zaidi, lakini kwa mujibu wa mitandao tunavyoona, sidhani kama kuna kiki ambayo, sababu kiki tena imepitiliza mpaka sijui kuambizana anatesa watoto wangu, sijui anatongoza dada kazi, sijui analala anamshika manyonyo, sijui mwanangu, sijui nani. Yani kama ni kiki sasa, ni imeshakuwa kama vile ya kudhalilishana au kuvua nguo, inakuwa tena sio kiki hiyo. Hiyo sio kiki tena. Inakuwa mnavua na nguo mnaibishana, alafu kesho na kesho kutwa mnavua na nguo.
Nguo?
Sisi ambaye hatuyajui, kumbe tunaambiwa kwamba anatongoza sijui nani, sijui mwanangu, sijui anamtumia elfu hamsini hamsini, sijui hivi. Wenyewe ndo anajimaliza. Sasa ile kama vile kuvuana nguo, alafu kesho mkija mkionekana tena tunasema ile ilikuwa kiki.
Okay.
Hiyo kiki tena inakuwa.
Okay, so mimi najua Khalid kwa mtu ambaye anakuangalia hapa anaweza akashukulia labda kijana, lakini mimi najua Khalid yani kuna namna fulani ume maintain vitu vingi hata kimawazo na nini. Unashauri nini katika hili hususan kwa mastaa wenzio, kwa sababu wewe ni kama kaka kwa mastaa wengi. Unashauri nini hususan kwa masuala ya mahusiano, kwa sababu ndoa yako inatajwa kama mfano wa ndoa bora sana?
Cha kwanza nawashauri tuseme mastaa tuseme au watu maarufu, tuachane na mambo kupeleka mahusiano yetu kwenye mitandao. Labda inawezekana ikawa birthday, kamposti tu kawaida, happy birthday mama watoto au happy birthday labda nani, lakini ile kwamba sijui paka kapita kamwaga mboga, unaanza tena hey, bwana wewe sijui jana ilikuwa hivi, unaenda Instagram. Huku hakuna, huku mahakama ya ovyo hii. Hii ni mahakama ya watu wa ovyo ovyo. Instagram, mitandaoni huku. Huku mahakama ya watu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mahusiano yetu au tumekwazana, tumekoseana, kupo. Na mwisho wa siku pia tumeambiwa kwamba kama kuoana tumeoana, tuoane kwa wema, na ikifika muda pia kuachana, tuachane kwa wema, sio kudhalilishana, kuaibishana, si hivi alikuwa hajui kuvaa, hajaja na nguo hapa, hajaja na hivi, hajaja. Mungu hajatutaka tuende hivyo. Hata kama wanasema huyu mwanamke au mwanaume bana vimeshindikana, kwa wema tu bwana mwenzangu mimi bwana, mikono juu mwendo wa mateka, basi bwana shika njia yako nishike njia yangu, tukionana tusalimiane, basi family life.
Sherehe imefanyika mwaka jana kwa nguvu sana Superdome pale, na watu waliweza kuhudhuria wengi kwa Diamond Platinumz, lakini leo mambo ndo kama hayo.
Ndio mambo yalivyo, ndio mambo yalivyo. Ndio maana tunaambiwa bwana, muda mwingine anasema bwana maharusi mengi yanakuwa ya gharama kubwa tunavyosikia, lakini mimi sina ushahidi wala sina uhakika, yanakuwa ya dumu. Alafu tu zile ndoa tu.
Lakini ya kwako ilikuwa na gharama ndogo nini Khalid? Maana umeongea kwa hisia hapa.
Mimi ya kwangu ilikuwa tu ni ya kawaida sana. Maalim shehe anashika mkono bwana, mali yako mama watoto kiasi gani, kiasi kadhaa, hiyo hapo basi. Si mimi sikutaka mambo mengi. Na mwisho wa siku pia mifano hiyo ipo, yani zile tashtiti zikiwepo mpaka zikipitiliza zinakuwa gani Sababu hivyo yani. Na mwisho wa siku pia kwenye ndoa mpatane kwamba mimi naenda kwenye ndoa nahitaji mume au mimi nahitaji mke. Wote pia wameenda kwa hitaji hili moja. Lakini sasa ikifika pia sometimes kwenye ndoa mwingine mwanandoa mwingine anaingia yeye labda kwenye ndoa ana plani zake nyingine kabisa ambazo anazifata kwenye ile ndoa. Afu akija labda zile plani haziwi, pia inakuwa changamoto. Kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Kwa mawazo, oh, kwa mawazo, kwa mawazo, oh, jamani kichwa kinauma.
Tuchapie mguu kati.
Umoyo wangu umefika kwako, aya macho yangu ndo yalonivuta kwako, ako kashepuka kutazanika na upako. Baby money baby, baby money baby, baby baby baby, baby baby baby. Alafu nasema nilivumilia na navumilia, lakini po siku nitachoka, nafsi itakinai, moyo nitapiga konde, manyanga nitayabwaga, oh nitayabwaga, bora niwe bachela, bora niwe bachela, Zailisa, bora niwe bachela, bora niwe bachela, siwezi nenepesha shetani wakati kiti anakonda.
Nitachoka. Ati manyanga nitayamwaga wewe. Niwe bachela, bora niwe bachela. Waziwezi anakonda
Haya mapenzi gani ya kuniumiza moja kwa moja?
moja
Nifanye nini mimi chokora?
chokora.
Nitamwambia nini yeye? Haji Manara alishakuja nyumbani zaidi ya mara 7, 8, 9, 10 kuja kusuluhisha haya matatizo yetu, lakini mpenzi wangu tukiongea wewe unasema yamekwisha, kesho na kesho kutwa unarudia tena.
Jamani.
Sumu ya mapenzi ni maudhi jamani.
Asante sana bwana Khalid, ilikuwa ni exclusive. Sasa ngoma inapatikana vipi sasa ya mguu kati? So au ulishaachia toka mwaka jana?
Ya ngoma inapatikana kwenye platform zote zote za muziki ambao mtu anaweza akaenda akaisikiliza ama akaichukua ama akaipakua. Naomba mashabiki zangu, mashabiki wa muziki mzuri, muweze kuenda kusapoti kazi za Khalid Chokora. Chokora bado yupo tena, bado anazidi kuwa kijana.
Bwana wewe. Baba.